Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele SOS.
Eyawa.
I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto amen. Point number 1. Oh, sahi naona GACHAGUA anasema ati yo sijui anataka kuungana na RAILA Amolo Odinga. Na hapo nyuma GACHAGUA amesahau, alikuwa amesema ati kuuza RAILA Mount Kenya ni ngumu kama kuuza nguruwe kwa msikiti. Je, nataka nikuulize wewe, sasa unataka RAILA, unataka kwenda kumuuza wapi? Unaenda kumuuza kwa msikiti? Sasa hii hatutaki RAILA ashikane na duodenum za Mount Kenya. Hizo mamigadho zenu muite Ezekiel awaombee.
Eyawa.
Hizo migadho zitoke Mount Kenya kwanza, ndio muite RAILA. Hizo mazinga umbwe zenu hatutaki.
Eyawa.
Kikuyu anaiba mpaka kitu yenye haifai kuibiwa. Mtu anatoka kwao, mtu anapanda tu gari, anatoka hapa Nairobi 20 bob, anaenda hapa kwao Kiambu, anaenda anaita tu mtu, anahesabu tu mguu kwa shamba yake, anauza shamba yake, anatoka hapo anakuja hapa Nairobi, shamba yake anauza milioni 6, anakuja hapa Nairobi ananunua shamba ya 20,000, shamba ya 20,000, shamba ya mtu hapa Nyamavila, ama anaenda hapa Soweto kwa mtu ananunua shamba 20,000, alafu anajenga tu nyumba ya mabati hapo, tu nyumba ya mabati, alafu anaweka Wajaluo wanakuja wanaishi hapo. Wajaluo pia wanapenda kuishi kwa karibu na mto.
Eyawa.
Sijui mto ilifanyia Wajaluo nini.
Na Kisii.
Ukiangalia hii Kenya, street zote ziko karibu na mto ni Wajaluo. Ukienda Kibera kwa mto Wajaluo, Mathare kwa mto Wajaluo, Soweto kwa maji Mjaluo.
Eyawa.
Wacha kuharibia Wajaluo.
Mimi nataka kusema hivi, hii mambo ya Wakikuyu kuuza shamba zao nyumbani, ati wanakuja grab Nairobi. Sasa Ruto ako na nyinyi na CCTV. Sasa kuna Mkikuyu hapa Nyamafila, ana kwao aliuza, ana plot yake Nairobi imebomolewa. We ni wa wapi? Ukikufa unazikwa wapi? Lang'ata ndio kwenu.
Eyawa.
Sasa hivi nataka kukaa na Wakikuyu macho ngumu. Nyinyi watu wa kuenda kuuza maplot zenu alafu mnakuja kugrab shamba Nairobi. Tunataka kukua macho na nyinyi. Sasa hii ukitaka shamba Nyanza, Nyanza naye najua mwezi kupata shamba.
Hata wae.
Mahali watu wanakuwa wajinga wa kuuza shamba ni Western.
Hapo.
Hapo ndio mtu anauzaga tu shamba, aulizi mtu wa kabila gani. Mimi hata nikiuzia Kikuyu shamba, najua ikifika wakati wa election hiyo shamba itanirudia.
Kabisa.
Hata Kikuyu hawezi nunua shamba kwetu.
Eyawa.
Kwa hivyo mimi naambia Waluhya,
Bwana, una precede the word of Kabila.
wacheni. Si mimi ni Mjaluo, wewe ni Mjaluo. Kwa nini huyu ni Mluhya, mimi ni Mjaluo? Mungu ndiye aliniweka nikuwe Mjaluo. Kwa hivyo kama hutaki nikuwe Mjaluo, ambia Mungu abadilishe Ken akuwe Mkikuyu.
Utasema na
Mimi naongelea tu kitu Mungu alinifanyia. Mungu asanti kwa kuniumba Mjaluo. Naongelea Mjaluo yangu.
Na unafanya kazi ya Kikuyu mbona?
Mimi nafanya kazi ya Mkikuyu, si analipa damu yangu. Mbona yeye asifanye hiyo kazi?
Mbona ufanye kazi ya Jaluo?
Nasema hivi, kitu ya kwanza, Kikuyu hajasoma.
Kuna hajasoma na kuandika.
Kikuyu Tafadhali bwana, ukimia luo.
Endeni huko.
Songa
Kikuyu ni nani? Raundi wapige kura.
Bana iche monapadi.
Hapana kushika watu.
Ng'ama wuoyo, miyaga luor. In ok iwuo to
Sijaongea na wewe, mimi naongea na
In chiemo no nachwe. Ing'e ni luor mamiga wena luor.
Ken werigo. Ken bi endelea.
Ka wuoyo bwana wena nafas. Miyaga luor kaka miyi luor. In ng'ama osiepna to miyaga luor kaka miyi luor.
Endelea, endelea content.
Ng'ama bo timo ni tim marach ala bo chawa ni oni koro.
Songa.
Miyaga luor bwana.
Bara jo TV mi ne gro manade ya.
Omos, ikinyoa dong.
Haya sawa, tuanze ingine, wacha tuachane.
Kabedo kaja ng'awuo aka.
Pole bwana.
Mimi kama Mjaluo.
Yeah.